Latifa ni mtu wa ajabu na anapaswa apewe adhabu kali kwa sababu haiwezekani afosi penzi lake kwa mtoto wa bosi pasipo kujua kama mtoto wa bosi ana date na Loveness. Kwa hiyo Latifa anakwenda kuharibu ndoa ya Kevin na Loveness. Bana mpenzi mtazamaji, shusha komenti yako na mshauri nini Latifa. Lakini wakati unashusha komenti yako ni kusihi mpenzi mtazamaji, jitahidi sana uweze kusonga na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndo nimekuwekea ukweli wote kuhusiana kinachokwenda kujitokeza katika upande wa Latifa. Je, Latifa anapanga nini? Lakini vipi kuhusiana na Dennis kutaifisha ofisi ya Kevi kwa mara nyingine, kampuni ya Kevi kwa mara nyingine? Yote utakwenda kuyapata mwishoni mwa hii video mpenzi mtazamaji. So jitahidi sana uweze kusonga na hii video mpaka mwisho. Lakini mpenzi mtazamaji, kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba wakati nasonga na hii video, kama kweli unaikubali movie yetu ya Mtoto wa Bosi na unatamani kumuona Kevi akimuoa Loveness, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video kuonyesha kwamba unaikubali movie yetu ya Mtoto wa Bosi. Yes, mpenzi mtazamaji, baada ya kubonyeza alama neno subscribe na kuacha komenti yako, bana nikupeleke kutizama baadhi ya matukio ambayo yanakwenda kujitokeza katika episode ijayo. Lakini kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba leo nakwenda kukupa taarifa kuhusiana na Latifa anachokwenda kukipanga. So jitahidi sana uweze kwenda na hii video mpaka mwisho. Okay, bana mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati. Okay, mpenzi mtazamaji, sasa tuanzie katika site moja kumtizama Latifa. Latifa anatuambia kwamba ili Kevi aweze kupata document lazima akubali kumuoa. Sasa je, mpenzi mtazamaji, unakubaliana na msemo wa Latifa ama vipi? Mimi kwa upande wangu sikubaliana na Latifa kwa sababu haiwezekani Kevi amwache Loveness amuoe Latifa. Unaona mpenzi mtazamaji, kwa ni jambo ambalo haliwezekani, na anachokifanya Latifa ushangae kumuona anapitia adhabu kali kwa sababu haiwezekani anamsaliti Dennis. Tulizani mwanzoni wakati anamsaliti Dennis kwamba labda kuna mipango mingine anaiwaza hapo mbele, kumbe yeye anamsaliti Dennis akiwa na lengo tu la kumtaka Kevi amuoe. Unaona mpenzi mtazamaji, sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Endelea kusonga na mimi mpaka mwisho, huku ukiacha comment yako chini ya hii video kwamba unapendekeza adhabu gani kwa Latifa. Unaona mpenzi mtazamaji, mimi leo nimekuandalia full prediction, full review kuhusiana na kinachokwenda kujiri katika episode ijayo. So jitahidi sana uweze kwenda na mimi mpaka mwisho. Sasa tukirudi katika upande wa Dennis. Dennis naye anachokiwaza sasa hivi ni kutaifisha kampuni ya Kevi kwa mara nyingine tena, kampuni inakwenda kutaifishwa. Na anakwenda kumtumia nani Dennis? Anamtumia Oti. Mpaka sasa Oti anajifanya kwamba ni mwema kwa Kevi pasipo kujua kwamba Oti ni mchawi. Oti ni kibaraka wa Dennis. Dennis sasa hivi anamtumia Oti kama kibaraka wake. Sasa mpenzi mtazamaji, unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Ni endelea kusonga na mimi hapo, najaribu kusashi matukio ili tuweze kwenda sambamba katika prediction ya mwisho ambayo imebeba ukweli wote kuhusiana na kinachokwenda kujitokeza. Yes, unaona mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo endelea kusonga na hii video mpaka mwisho ili uweze kujua kinachokwenda kujiri. E bana, leo nimekuandalia full review bana kuhusiana na Dennis. Je, kampuni ni nani anakwenda kuitaifisha kampuni? Ni nani anakwenda kuwa msaliti? Yes, niko hivi. Dennis wakati anawaza jinsi gani ya kuimiliki kampuni ya Mr. Kevi, ni kwamba katika upande mwingine Oti anafanikiwa kugundua kwamba kumbe Latifa alikuwa anadanganya kwamba zile pesa sio za Dennis. Manake Latifa anafanikiwa.